Nilikuwa kimya kweli. Ni kweli nilikuwa kimya.
Shida ni nini pengine?
Hakuna shida. Muda mwingine ukiona pumzi unazidiwa inabidi kwanza utulie.
Kwa umezidiwa.
Kwa service imerudi.
Kuna pumzi unakuwa unazidiwa inabidi utulie. Sasa utalazimisha utakuja kufa.
Kwenye upande upi wa kazi ya mziki au kawaida kwenye kuishi tu?
Kwenye kazi ya mziki. Unazidiwa pumzi mzee.
Ah, okay.
Unajua mziki wetu muda mwingine tunaekeza lakini kinachorudi ni kidogo sana. Umeelewa? Unakuwa sometimes unakosa hela. Sasa huwezi kumwacha mtoto wako afe njaa kwa sababu ya kufanya video.
No.
Yaani mimi nikupe wewe hela ufanye video mtoto wangu anakufa na njaa.
Sasa kipindi hiki umekuja na una kazi mkononi. Kwa hiyo umepata hela ambayo ya kula mtoto na kufanya kazi ya mziki.
Nimepata wadhamini ambao tunaweza tukafanya video na nyimbo ikaenda. Yaani mtu na kamera yake kwamba anaweza kushoot vizuri, basi nafanya na audio vizuri.
Na sasa hivi hujazidiwa pumzi kwa maana.
Sasa hivi wanizidi pumzi.
Yeah, okay.
Tutaenda vizuri. Na lingine limfanya kwamba sasa okay nirudi kwenye mduara. Maana hapa nyuma nilikuwa natoa nyimbo hivi mpaka watu wanauliza huyu jamaa vipi? Ameweuka. Lakini nimeamua kupeleka mduara na sababu zangu. Mimi nikiwa kimya hakuna muziki Tanzania utaendelea. Na lazima Tanzania wajue kwamba muziki wa mduara ndio muziki pekee duniani upo Tanzania.
Okay.
Kweli?
Sasa nchi gani nyingine inaimba mduara? Ni muziki wetu sisi wa Tanzania kama ulivyo Kilimanjaro. Sasa tukiwacha ukipotea wakiuchukua majirani itakuwa ni shughuli. Kwa hiyo lazima ni